Lakini zaidi ya yote, Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono hoja, na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Sengerema naunga mkono kwa sababu kama ilivyo ada, hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri wa Maji Profesa Mbarawa na timu yake nzima ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni taarifa ya utekelezaji kwa bajeti ile ambayo tunaihitimisha sasa, lakini pia wanaomba fedha kwa ajili ya miradi itakayoanza kutekelezwa kuanzia kipindi cha Julai mwaka huu hadi mwezi wa sita mwaka kesho. Kwenye hii sehemu ya kwanza ya taarifa ya utekelezaji tunaunga mkono hii hotuba kwa sababu yako mambo yaliyofanyika jimboni Sengerema. Kwa mfano, ninafahamu kwamba kwa kadri ambavyo hotuba imezungumza, tumetengewa fedha kwa ajili ya ukarabati wa vijiji 70. Visima 70 samahani, visima 70 vinaendelea kufanyiwa kazi na fedha imeshafika Sengerema. Kwa hivyo ni jambo jema na ndio maana tunaunga mkono. Lakini jingine ninafahamu kwenye kata ya Kasenyi na kata ya Nyamizeze tayari ujenzi wa miundombinu unaendelea. Maeneo ya Busurwangili kule kata ya Tabaruka, lakini kata ya Nyampande, kata ya Buyagu, lakini pia inahusu mradi wa Buyagu unaokwenda mpaka kata ya Bitoto kupitia Karangalala. Kata ya Busisi nafahamu kwamba kuna shughuli inaendelea pale ya ujenzi wa mradi. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kule Sengerema kuna kijiji kimoja kinaitwa Karumo. Fedha zilishatoka, imefanyiwa ukarabati na wananchi waendelea kupata huduma. Hili ni jambo linalotufanya sisi tuendelee kuiunga mkono hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Lakini pia pale Sengerema mjini kimiundombinu, sisi Sengerema mjini tuna uwezo wa kupata maji zaidi ya 90% sasa, kwa sababu toka mwaka 2007 tulizindua mradi mkubwa sana wa maji. Lakini ziko some pockets, yako baadhi ya maeneo ambako huduma haijafika. Kwa mfano eneo la Mission pale Sengerema mjini, nilikuwa naongea na engineer asubuhi, Engineer Rupoja, wanaendelea sasa, wako kwenye hatua ya kumpata mkandarasi atakayofanya ununuzi wa vifaa ili tayari tuanze kujenga booster pale Mission Sengerema. Ni jambo jema, na hii ni kwa sababu pia wizara imekuwa ikifuatilia kwa karibu na kusimamia huu mradi. Lakini pia tuna eneo la Mwabaruhi pale Zanzibar. Kule kwetu Sengerema pia kuna eneo la Zanzibar, kata ya Mwabaruhi, na kwenyewe inaendana na huu mradi unaozungumza wa Mission. Mheshimiwa Spika, kwenye hotuba hii pia imezungumzia kwa utaratibu alioanzisha vizuri. Mheshimiwa Waziri anasema timu yake wameanzisha utaratibu wa kutekeleza miradi kupitia wahandisi wenyewe wa ndani, na kwa kiasi kikubwa pia wanatumia utaratibu wa force account. Na wanasema katika ujumla wake, ukiangalia kwenye aya ya 89 hadi ya 94 ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri, anasema baada ya kupitia miradi iliyokuwa itekelezwe na utaratibu wa makandarasi wamekuwa zaidi ya bilioni 48. Ni jambo la kuipongeza serikali kwamba imefanya kazi kubwa, na mojawapo waathirika wa hilo zoezi la kupitia hiyo miradi upya ni sisi Sengerema, na hasa mradi wa Nyasigu Lubungo hadi Ngoma A. Huu mradi ulikuwa utekelezwe kuanzia mwaka 2018 lakini hadi sasa haujatekelezwa. Lakini faraja nionayo kwa wanasengerema ni kwamba jana saa 2 kasoro dakika 4 jioni, Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa alinitumia message akiniarifu kwamba sasa lile zoezi la kupitia zile gharama za utekelezaji wa mradi wa Nyasigu Lubungo hadi Ngoma A limekamilika, na siku tatu zijazo atatuma fedha, kwa sababu amesema kufikia mwisho wa mwezi huu atatoa shilingi milioni 300 za kuanzia. Kwa hivyo na wataarifu wana Sengerema na hasa kata ya Igalula, vijiji vya Nyasigu, Lubungo na Ngoma A kwamba lile zoezi sasa ambalo tulikuwa ile habari tulikuwa tunasubiri sana imeshaiva na tunaipongeza serikali. Lakini katika hili pia Mheshimiwa Spika, ni shukuru sana serikali kwenye aya 189 inazungumzia mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria, na hasa katika vijiji ambavyo vinagusa Ziwa Victoria. Sasa mradi huu Mheshimiwa Spika unahusu vijiji 301 na unahusu mikoa mitano. Unahusu mkoa wa Mwanza, Kagera, Geita, Mara pamoja na Simiyu. Na naamini partly kwa sehemu fulani pia utakuwa unagusa maeneo ambayo Mheshimiwa Heche alikuwa analalamikia. Lakini hiyo haiondoi hoja aliyoizungumza yeye kwa kadri ambavyo uhitaji wa maji ulivyo sasa. Mheshimiwa Spika, kwa sisi wanasengerema katika mradi mkubwa wa vijiji 301, sisi tuna kata za Kasenyi, Chifunfu, Katunguru, Nyamatongo, Ngoma, Kahumulo, Kasungamire, Busisi, Buyagu na Igalula. Kwa hivi ni jambo jema kwa sababu sasa hivi tumearifiwa kwamba Serikali tayari mtaalamu mshauri ameshakamilisha usanifu wa kina. Tunajua hatua ifuatayo sasa ni ya kutangaza tenda kwa ajili ya kupata mkandarasi atakayeendelea kujenga huo mradi. Kwa hivyo kwa yote haya, Mheshimiwa Spika, mimi natumia nafasi hii kwa kweli kuipongeza sana serikali. Waziri mwenyewe, Mheshimiwa Naibu Waziri Aweso, Katibu Mkuu Profesa Kitila Mkumbo, lakini pia Naibu Katibu Mkuu Injinia Sanga ambaye alikuwa MWAUWASA Mwanza, lakini wakurugenzi wa Wizara ya Maji tumekuwa tukiwasiliana nao sana na katika vitengo vyote kwa maana ya wizara kwa ujumla wake, lakini pia RUWASA, Mama Imakulata pale Mwanza, regional manager wa RUWASA kule jimboni Sengerema kuna Injinia Rupoja kama nilivyosema, lakini kuna Injinia Witike. Wanafanya kazi kubwa na wanastahili kupongezwa kwa namna ambavyo mmejipanga. Ombi langu Mheshimiwa Spika, kwa kutumia fursa hii pia ni kuwakumbusha, tunafundishwa katika taratibu zetu hapa tusitumie jina la rais.